Assalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Mimi jina langu naitwa Said Sud Saidi, mwenyekiti wa taifa wa chama cha AAFP, Alliance for Africa Farmers Party. Kulia yangu naye mwenyekiti wa vijana wa chama hichi cha AAFP Tanzania, Mheshimiwa Yusuf Rai. Kwa kweli nimetamani sana kuja kuzungumza nanyi waandishi wa habari, tukiwa tuna mambo mbalimbali ambayo sasa wakati umefika wa kuyazungumza. Ndugu waandishi wa habari, kitu cha kwanza kabisa ninachotaka kukizungumza leo ni suala la maisha ya watu. Maisha ya watu yamekuwa magumu sana kiasi cha kwamba kwa upande wa Zanzibar lazima nizungumze kwamba maisha ni magumu mno, na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina wajibu wa kuhakikisha kwamba watu wanaondokana na maisha magumu. Maisha ni magumu kiasi cha kwamba watu hata ule mlo mmoja nilosema kwamba watu wanakula kama popo, basi hata ule mlo mmoja baadhi ya watu unawashinda, hawana. Maisha ni magumu, hali ya uchumi imedorora, watu wanahaha, mahospitali hakuna dawa, hali ni ngumu kupita kiasi, omba omba wameongezeka kiasi cha kwamba sasa ni aibu, kwa vile serikali ina wajibu wa kuliona hilo. Na kwa nini imeongezeka? Tozo bado ni kikwazo, na maongezeko ya mambo kama bima ni kikwazo. Bima ya afya, yaani unamkata mtu bima ya afya, akiumwa asiumwe lazima akatwe. Pengine mtu anaweza kama miezi 6 hajaingia hata homa, we unamkata pesa zake bila kufikiria kwamba pesa hizi zitamsaidia kulipa umeme, pesa hizi zitamsaidia yeye kutoa madaftari, pesa hizi zitamsaidia kulipa karo, pesa hizi zitamsaidia kulipa pango la nyumba. We unamkata tu, lazima akatwe bima, lazima akatwe bima. Yaani mambo ya kuigiza mataifa mengine kwa nchi kama Zanzibar hayafai. Zanzibar bado haijafikia katika uchumi wa kati. Zanzibar bado maisha ni magumu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, si vibaya ukapata angalau siku moja Ijumaa, ukishatoka msikitini ukapita katika maeneo mama zetu waliokaa wanangojea shilingi 200 200, ukaona, naamini utaona aibu, sababu hili ni jambo ambalo limejitokeza sasa kwa asilimia kubwa. Si vibaya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ukapanga siku maalum kuonana na wananchi wa Zanzibar, wakakueleza matatizo yao ambayo yanadharauliwa katika ngazi za mikoa na wilaya. Nakwambia kwa ushahidi, asije akatokea mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akaja akapinga hiyo. Mimi na data nyingi mno, na ninataka nikwambie kwamba hawa hawakutengezei, hawa wanakuharibia. Mheshimiwa Rais, umeondoka kwenye mfumo wa kujenga maisha ya watu, umekwenda katika mfumo wa kutengeza maisha ya baadaye. Sasa hivi Zanzibar inaongoza kwa kujenga masoko kuliko hata Marekani, kuliko hata Uingereza. Unajenga masoko ya kila namna, madogo na makubwa. Lakini mi najiuliza, masoko haya yatakauza nini?
Ikiwa wafanyakazi wako katika nchi ile hawafiki hata 400,000, ambao ndio wao wenye pesa za kuzunguka zunguka, na waliobakia wote ni walala hoi, hizo biashara zitakwenda kufanywa wapi? Watu wanalala na njaa, wewe unajenga tu, wewe unajenga tu, unajenga mahospitali hayana dawa, hata panadoli hakuna, hata kitanda hakuna. Unajenga masoko makubwa ya kila namna, ya kila rangi, lakini hakuna cha kuuza. Kwa nini basi? Kwa sababu mfumo madhubuti uliondoshwa pale Zanzibar, umekuja kuibuka wewe na kujenga masoko, ule mfumo haupo. Zanzibar ingekuwa ni free port kama alipotaka Dr. Salmin, basi ingekuwa ni kitovu cha biashara na watu wote wa Afrika Mashariki na ya Kati wengekuja Zanzibar kununua bidhaa. Kwa hiyo yale masoko uliyojenga yangekuwa madogo, yangekuwa kidogo, yangekuwa hayatoshi. Lakini masoko yale, mheshimiwa, yatakwenda kuuza yeboyebo. Na mimi nataka nikwambie, wakati nimegombea urais mara moja nimesema kwamba nikipata urais yeboyebo haingii Zanzibar, kwa sababu ni viatu vya kutengeneza ugonjwa wa miguu. Basi sasa hivi ndio soko kubwa la yeboyebo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba masoko uliyoyajenga, mabarabara unaoyabomoa na kutengeneza tena upya, Mheshimiwa Rais, unaharibu pesa, na hizo pesa ni pesa za Wazanzibari, hizo ni kodi za Wazanzibari. Unaharibu pesa, wala hakuna faida, kwa sababu Mzanzibari hatoki nyumbani mwake na kibakuli akenda akasokoa lami akala. Mzanzibari hali lami, Mzanzibari anakula chakula akalala. Leo wewe unamtandikia lami tu, unamjengea magorofa tu, unamjengea masoko tu, maisha yanakwenda vibaya, maisha magumu. Sasa hivi idadi ya watu wameongezeka kufa. Hiyo kweli ndio azma ya mapinduzi ya Zanzibar? Maana hayo mapinduzi ya mwaka 64 ambayo mimi nayakumbuka, mimi nayajua, hiyo ndio dhamira yake. Tunakwambia kwamba ni wakati mwafaka kama utaridhia kubadilisha mfumo wa ujenzi wa Zanzibar kwa masoko na mabarabara, ukaipeleka Zanzibar kwenye chakula wanachotaka wananchi kula angalau kutwa mara mbili. Mwanadamu anatakiwa ale kila kama ndege, lakini angalau ale kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Leo mheshimiwa, hata mara moja mtu anashindwa kula, anakunywa maji kaa rejeta bovu. Maana gari lenye rejeta bovu linakunywa maji tu. Wewe ukienda hapa na pale unasimama utia gele, ukitoka hapa na pale unatia gele. Leo ndio watu wa Zanzibar wanapokwenda wanakunywa maji tu. Mheshimiwa Rais, wewe ndiye masul wa Zanzibar, wewe ndiye mwenye dhamana ya Zanzibar. Baadhi ya watendaji wako wanakupeleka resi, wanakupeleka ovyo. Ni vyema ukawa na mazingatio yaliyokuwa yataipeleka CCM kwenye ushindani mkubwa unaokuja, ama ukaibuka mshindi kama ilivyo kawaida. Lakini kwa mpango huu unaokwenda, CCM itachukua nafasi ya pili mara hii. Na nasema hivi, hao ambao kazi yao ni kupiga watu, maana ukisema kweli wanakuja kukupiga, basi waje wanipige. Kwa mpango huu CCM haiwezi kushinda, tunakwambia kabisa, lazima itashindwa, kwa sababu hakuna mtu atakwenda kupiga kura kwenye Chama cha Mapinduzi wakati anajua amewekwa na njaa kwa muda wa miaka yote ya uongozi wako. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, mimi naumwa sana na mapinduzi ya Zanzibar, lakini kwa mpango ambao unakwenda hivi sasa, ambao mwenyewe kama rais labda unaufurahia, tunakwambia kabisa CCM haiwezi kushinda, na mimi nakutabiria kwamba CCM itatoa makamu wa kwanza. Sijui kama utakuwa wewe au utakuwa mwingine, lakini atoka makamu wa kwanza mara hii atatoka CCM.
Hawezi kutoka upinzani. Na nachukua nafasi hii kuwaambia viongozi wote wa vyama vya siasa Zanzibar kwamba mlango uko wazi sasa. Wanaotaka kujiunga kwa ajili ya kuiondoa CCM tayari, nafasi ni yetu, tuiondoe CCM kwenye madaraka, tuchukue nchi tuiongoze, ili CCM na wao waone kwamba wamechoka, wanasaidiwa. Na kwa kweli wamechoka. Kiukweli lazima tufike pahala CCM kama CCM ichukue nafasi ya pili, tuionyeshe kwamba uwezo wake umeshindwa. Wanaweza wakajiuliza wanasiasa, wapi tuelekee? Mimi nawaambia wazi wazi kwamba hapana pa kuangalia isipokuwa ni kukiangalia chama kikubwa cha upinzani, kukipa support, kikaiondoa CCM, tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa inayokubalika ili kuweza kuwajenga Wazanzibari katika mazingira yale ambayo wameelekezwa katika katiba kwamba nchi hii itakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa Mheshimiwa Rais, serikali yako si serikali ya umoja wa kitaifa, ni serikali ya mahasimu wawili. Kwa kizungu inaitwa Alliance Dispute Resolution. Wewe na hasimu wenzio mnapanga mambo yenu, mnafanya mambo yenu basi, lakini mazingira ya maisha ya watu mmeyasahau. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, sasa nachukua nafasi nyingine ya kutaka kuizungumza Zanzibar katika mazingira ya katiba. Baada ya hayo, asanteni sana.